Shalom. Maandiko yanatuambia siku moja Mungu alimpatia Adam usingizi mzito. Mara Adam alipolala usiku kucha, akaamka asubuhi yake. Alipoamka asubuhi, akakutana na mwanamke. Ni kama kulikuwa kuna mwanamke wa muujiza aliyeletwa kwa Adam, ambaye Adam hakuwa amejiandaa kwa ajili yake. Ninasikia ndani yangu nimwambie mtu mmoja, wiki hii itakwenda kuwa ni wiki ya muujiza kwako. Sijajua ni wiki ya muujiza kwa ajili ya nini, lakini nina mzigo mkubwa ndani yangu wa kuprofesai. Nina mzigo wa kutabiri juu ya mtu kwamba wiki hii iende ikawe ni wiki ya muujiza kwako. Kuna muujiza utakaopata utakaobadilisha maisha yako kabisa wiki hii, kama vile ambavyo Adam alilala akakutana na mwanamke, vivyo hivyo wiki hii utalala na utapata muujiza. Kuna mtu atapata muujiza wa kazi wiki hii, kuna mtu atapata muujiza wa pesa wiki hii, kuna mtu atapata muujiza wa tenda, kuna watu watakuja kwako watakaobadilisha maisha yako wiki hii. Ninachokisikia ndani yangu ni muujiza. Sijajua ni eneo gani unalohitaji muujiza kwenye maisha yako, lakini ninachokisikia, ninachokiona ndani yangu, kuna mtu utakuja hapa kwa ajili ya muujiza. Kama imani yako itakuwa ni kubwa kiasi cha kuweza kujiunganisha na hiki kitu ambacho Mungu amezungumza kupitia mimi, kama imani yako itakuwa ni kubwa, unasema Bishop, ninakubaliana na hicho kitu Roho alichozungumza. Kama imani yako itakuwa ni kubwa, ninakuombea ukawe wa kwanza kuleta ushuhuda hapa. Share mara tatu, mwambie mtu mmoja hii wiki ni ya muujiza. Watu wa Mungu, huu ujumbe umebeba, hii sauti imebeba kitu cha nguvu. Kinachohitajika ni imani yako. Just believe, amini kwamba hii wiki ni ya muujiza kwako. Uje hapa kuleta ushuhuda. Shalom, shalom, shalom.